Bwana, mambo vipi?
Bwana, kama kawaida bwana.
Mission ni vipi? Ni iko poa eh?
Yaani kama kawaida mavimba yeni vile vile kama unavyoona jinsi tulivyo na Yanga tunavimba ndio hivyo unavyotuona.
Unyama. Bwana, mmeweza kuongeza pointi zingine na mmekuwa juu ya Simba na tarehe 30 mnaenda kukutana na Simba. Mnawaambiaje watu wa Simba na mashabiki wa Simba ujio wenu kama Yanga?
Sasa bwana, kwanza kwa majina naitwa Mudi Yanga, maarufu watu wananiita mzee wa Element. Kuhusiana na mechi ya tarehe 30 Simba na Yanga, ni mechi ambayo kwetu sisi tunaiona ni mechi rahisi sana kutokana na sisi tunataka tuweke heshima kwanza. Unajua unapozungumzia heshima kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, ni klabu pekee duniani ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi. Sio Afrika, duniani kote klabu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi ni Yanga. Kwa hiyo Simba wenyewe wanatambua kwamba wanakuja wanaenda, najua kesho wanakamilisha kwa ratiba, wanarudi Dar es Salaam, wanakuja kukutana na sisi, tunaenda kupiga kwenye mshono. Kauli yetu kubwa, yani balaa ambayo tunaenda kuwakuta kesho tarehe 30, tunakuja kuendelea kupiga kwenye mshono. Kwa hiyo pointi tatu ni muhimu. Leo tumefanya mazoezi na Namungo hapa, kama unavyoona hawa watoto walikuwa wanatusumbua sana katika misimu miwili mitatu iliyopita huko nyuma, waga tulikuwa tupate matokeo kwa sababu wana michezo yao wenyewe ambao huyu ni mtoto wa Simba huyu. Kwa hiyo wanakuwa na michezo yao wenyewe ambao wanacheza cheza, lakini tumewatumia salamu, najua wako huko Joburg hiyo, tumewatumia salamu kupitia huu mchezo wa Namungo ambao tumefanya mazoezi, tunawasubiri. Sasa hivi macho yetu, nguvu yetu yote, mashabiki, wachezaji, mabechi ya ufundi, tunaangalia game ya tarehe 30. Ndio game ambayo sisi tunaenda kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda kuchukua pointi tatu na kujiwekea mazingira mazuri mbele ya kwenda kuchukua ubingwa.
Mmeweza kucheza na Namungo. Nilikuwa naomba uelezee mechi ya leo upande wa Namungo wamecheza vipi? Kwa sababu baada ya nyinyi kuwapa goli la pili walianza kama kuonyesha hofu, alafu mwisho wa mechi wakaanza kuonyesha zile hasira ya kutaka goli kiulazima. Mnaambia nini Namungo?
Sasa kwanza natakiwa utambue kwamba mechi ya Yanga na Namungo haijawahi kuwa rahisi, na ndio maana hata matokeo hapo nyuma anapokuambia katika ligi sare kama 5 au 6 kasikosei. Kwa hiyo tulitarajia kuwa mechi lazima itakuwa ngumu. Huwezi tu kuja mtu ambaye rekodi yake kila mkikutana inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Hauwezi kuja kukutana naye ukakuta mchezo unakuwa rahisi. Lazima mchezo utakuwa ngumu. Tuliweza ku maintain kipindi cha kwanza tukapata goli ambalo kama kawaida Mayele jana aliahidi kwamba katika timu ambazo anazitamani kuzifunga Namungo nayo ipo. Kuna nyingine ipo tarehe 30 anataka apige tena. Sio kwamba hajawahi kupiga, alishawahi kuchukua ngao ya jamii, yeye ndo alikuwa mwamba. Tunanyanyua makwapa kupitia ngao ya jamii, Mayele ndo alikuwa mwanaume. Wale ambao sema walikuwa wanamsindikiza Mayele kwa kupiga mkono sijui hivi hivi hivi, na watumia salamu Mayele bado ana hasira. Amemaliza leo ambao alikuwa anasema kwamba ana hasira nao, kapiga hapa Lupaso hapa. Kwa hiyo wanaofuata Mayele anataka kutetema tena. Yaani anataka kuonyesha umwamba kwamba yeye huwa habahatishi. Ndio maana unaona kila mechi huwaga ndio kaida yake kutetema. Asipokosa kutetema basi anakuwa anaumwa, anapata hata kioma. Yeye kaida yake kila kutetema. Kwa hiyo nawaambia Simba, nachowaambia kwamba Simba tarehe 30 tunataka pointi tatu, na mechi ya leo ilikuwa ngumu kwetu, lakini ukubwa wa Yanga na kikosi kipana cha safari hii ndio huwa kinaamua matokeo nyumbani na mechi za ugenini.
Neno moja kwa uongozi wa Yanga.
Nachozungumzia neno langu kwa viongozi wa Yanga, kwanza waendelee kushikamana, ndipo ushindi unapokuja. Wao wakishikamana mikono yote miwili na sisi mashabiki tukiwa kitu kimoja, tutaendelea kuokota pointi tatu mpaka msimu unaisha bila kupoteza.
Bwana, hayo ndio machache yaliyoweza kutokea siku ya leo ndani ya mechi hii ya Yanga vs Namungo. Na hawa ni mashabiki wa Yanga wametoa ya kwao. Wamesema mechi ilikuwa ni ngumu, lakini kazi ya Mayele ameweza kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Hii ni Kasi Media na mimi ni Jerome the Lioness Voice. Thank you.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.